Tuna maneno, hatuna vitendo, hatuna maamuzi, hatuna uchumi, hatuna elimu, hatuna ushujaa, tuna udhaifu. Na sehemu kubwa iliyopelekea sisi kufika hapa ni kuacha maelekezo ya Uislamu yaliyosemwa na ndugu yetu hapa Sheikh Musa cha mwenyewe, Mwenyezi Mungu ambariki. Ametukumbusha namna Uislamu ulivyotutengeneza, watu wakashikamana wakawa kitu kimoja kwa aya yake aliyoisoma, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mlikuwa kwa neema ya Uislamu nyie ni ndugu. Waislamu ndugu zangu, niliuliza siku ile, hivi hapa niliposimama mpaka pale mlangoni tunapata miguu mingapi ya mtu mzima? Miguu hapa haifiki 60, ni eneo dogo sana. Linatushindaje hili? Tunashindwa kwa sababu ya kutoangalia Uislamu, tukaangalia vyeo, nafasi na maslahi yetu. Mimi napenda kutoa mifano inayonihusu. Mimi niko Kichangani huu mwaka wa 33 ndo imamu pale. Haya, unaweza kutoa mitatu ikawa miaka mingapi? Muda mdogo, Muda mdogo. Hivyo ushawahi kumuona haraka haraka hapa mjini imamu kakaa msikitini miaka 30, ukimwacha Hamidi Masudi Jongo shekhe wangu, mtajie wa pili. Mimi nina miaka 30 pale Kichangani. Nimefika pale hata sijavunja ungo mpaka sasa nimekuwa hivi mtu mzima. Miaka 30 sio mchezo. Jiulize, nimefika pale na umri wa miaka mingapi? Na sasa nina miaka mingapi? Msikitini. Na msikiti wa Kichangani kwa sasa ulivyo, hii yenu inaingia mita kama sio sita. Swafu moja ya msikiti wa Kichangani inachukua watu 150 na ziko swafu 60. Juzi juzi natoa mfano wangu mimi, na maana ya mfano huu nataka niwaeleze, tukiwa katika maeneo kama haya, waumini tuangalie zaidi maslahi ya hapa, kwa sababu hapa pako na pataendelea kuwepo. Mimi na wewe tutapaacha hapa. Hivi tangu mwanze kuswali msikiti huu hakuna watu waliokufa viongozi msikiti huu? Hakuna maamuma waliokufa msikiti huu? Lakini msikiti upo umekufa. Hii maana yake nini? Maana yake sisi tuangalie zaidi eneo hili kuliko sisi tunaupita. Tuangalie zaidi eneo hili kuliko sisi tunaupita. Pale Kichangani, baada ya mimi kupata uteuzi kuwa ni kaimu shekhe wa mkoa, uongozi ulikaa pale kujadili juu ya mustakbala wangu mimi pale. Nikaitwa, bwana, sasa ushakuwa mkubwa, kaimu wa shekhe wa mkoa, misikiti yote Dar es Salaam ni yako. Tunavyoona sisi wewe sasa na kukulipa mshahara na kutizama mahudhurio yako juu ya kuja na kutokuja ili tukuadhibu itakuwa tabu sana. Sisi wadogo sasa, wewe ushakuwa mkubwa bana, unalionaje hili la wewe kubaki hapa? Jawabu langu nilisema hivi, swali lenu na maamuzi yenu jawabu lake ni moja kuhusu mimi. Mkiona mimi kubaki hapa kuna maslahi ya hapa, siyo yangu wala yenu, maslahi ya hapa, nibakisheni. Mkiona mimi kubaki hapa, hapa patavurugika, haraka niondosheni. Nasubiri jawabu lao. Msalim Mtume Muhammad. Nasubiri na wazi kabisa, na inawezekana wakaiona hii kamera ikiruka huko katika YouTube wakakumbuka. Nimewaambia ikiwa mimi kubaki Kichangani, maslahi ya Kichangani yataimarika na kuzidi, waniache. Na wakiona nikiwepo eti ni shehe wa mkoa niko pale pataharibika, haraka wasisite, waniondoshe. Shehe mkoa utatuharibia msikiti wetu. Na nimekuja hapa nawaambia ndugu zangu, mukhlisan lillah, Mwenyezi Mungu atatuuliza sisi amana zake hizi alizotupa na dini yake hii, dini iliyokuja Kasema hapa shekhe, miaka 23 mapigano ni miaka mingapi? Sharti mjue mapigano yale sio ya Waislamu kwa Waislamu, ni ya watu kuupeleka mbele Uislamu kutoka wale waliotaka Uislamu, sio Waislamu kwa Waislamu. Waislamu walipatana, Waislamu walishirikiana, Waislamu walishauriana, Waislamu walipendana, Waislamu walisikilizana, Waislamu walikubali kukosoana. Rudi katika historia,